Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, leo nina taarifa njema kwa ajili yako. Leo nataka nikufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ishara saba Mungu yupo anataka kukomboe kutoka kwenye minyororo na vifungo vya shetani na wachawi. Watu wengi hapa duniani tunajikuta kwamba watu wabaya wanatuvamia, wanatuharibia maisha, tunajikuta hatuna utetezi na tunazidi kuteteleka. Leo nataka nikufundishe mbinu rahisi sana ambazo zitakujenga, zitakuimarisha, na ukiona hivi jua Mungu yupo anatengeneza kukuepusha na kila minyororo na vifungo vya shetani. Kitu cha kwanza kabisa utashangaa shetani au wabaya wanajaribu kukushambulia ili kukufanya ukate tamaa. Ushawahi kuona upo unaomba lakini bado unapata majaribu, bado unaota ndoto mbaya, bado unashambuliwa? Pale adui anakuwa anataka kukatisha tamaa ili umwache Mungu uende kwenye njia isiyofaa ili akuangamize. Unachotakiwa unapokuwa unaomba, unajitoa kwa Mungu, alafu unakuta mashambulizi yanazidi, jua Mungu pale anakujaribu. Ina maana shetani anakujaribu, lakini Mungu ameruhusu ujaribiwe ili apime imani yako. Je, utaweza kumtii? Na ukiweza kushinda lile jaribu, na kupa uhakika utainuliwa na Mungu atakulinda, hakuna adui. Chukulia mfano wa Ayubu. Ayubu aliteseka, lakini ni jaribu kutoka kwa Mungu ambalo lilikuwa linahitaji lipime imani yake kwamba je, anaweza amwache Mungu? Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkimbilieni Mungu naye atawakimbilia ninyi. Itakaseni mikono enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Anakuambia huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuze kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jiridhisheni, jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Lakini kitu cha pili, unashangaa huna hamu tena ya kutenda dhambi. Yaani hamu ile ya kutenda dhambi inaisha. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa ni watu wa mataifa, huwa tunajikuta dhambi kutenda, tunaona ni kama maji ya kunywa, tunaona ni maisha mazuri tu na hakuna changamoto yoyote. Lakini ukisha step into Christ, unapoanza kumjua Kristo, unaanza kuwa hofu, mashaka. Unahisi, oh, nimetenda hichi hivi, ina maana Mungu atafanyaje? Sasa nidhuru hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo ukiona una hofu na Mungu, jua Mungu yuko upande wako. Lakini ukiona hauna hofu na Mungu na unatenda dhambi, hiyo ni ishara ya hatari sana. Kwa hiyo ukiona unaanza kupata hamu ya kuikimbia dhambi, hamu ya kuiacha dhambi, ndugu yangu, jua Mungu yupo anakutengeneza na anataka haribu kila minyororo ya shetani inayoharibu maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:13 na 14 anakuambia ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana wa njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiayo kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Lakini tatu, Mungu atakutenga ili ina maana Mungu anakutenga ili sasa upate muda wa kuwa juu yake, wa kumtumikia, wa kutengeneza hamasa juu yake yeye. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anakuambia hivi kwamba jaribuni, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwa hiyo lazima Mungu atatengeneza mazingira akutenge na mambo mabaya, utavishinda vishawishi. Nne, pale unapohitaji kukengeuka na kushindwa na kushawishika, hapo Mungu huwa unashangaa Mungu atakuepusha na huo ukengeufu wote. Unashangaa Mungu anakuwa upande wako, Mungu anakusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 anakuambia na inaonyesha sehemu kwamba ututie bali utuepushe na majaribu na utuepushe na huyo Mwovu. Kwa hiyo Mungu anakuepusha na mwovu na anakuepusha na majaribu. Lakini pia tano ni Mungu unashangaa atakuamsha roho yako. Unashangaa anaiamsha roho yako na anaiamrisha roho yako iweze kumtii. Ukisoma Isaya 40, nataka nikuoneshe hapa kitabu kimoja. Ukisoma kitabu cha Isaya 40, ukisoma kitabu cha Isaya 40, hapa Mungu anakuonesha Isaya 40 mstari wa 31, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatochoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo Mungu unakuta anaijaza nguvu roho yako na unaanza kupata motisha. Lakini sita, unashangaa katikati ya vita ya kiroho Mungu anakupa amani. Ni katikati ya vita, ni ya kiroho, inataka kukuangusha, inataka kukushambulia, lakini unashangaa una amani ya Kristo. Ndio maana maandiko akasema, nawapeni amani, nawachieni amani, mimi niwapavyo mimi amani, si kama ulimwengu wapavyo. Kumbe Mungu, amani ya Kristo ina nguvu. Ukisoma Isaya 26:3 anakuambia hivi kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Lakini saba na mwisho, Mungu atakuunganisha na watu sahihi, watu muhimu, watu wanaoendana na kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ulishawahi kuona kwenye system ya maisha yako, unapopata neema fulani, unashangaa unaanza kupata marafiki wanaoendana na kipawa kile kile. Hapo Mungu anakuwa analenga kukuinua, kukubariki. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 27:17 anakuambia hivi kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu au unoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anahitaji akutengenezee connection, azidi kukukuza, azidi kuondoa mikwazo, minyororo na amshinde shetani kwa ajili yako, ili Mungu akutukuze kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.